Leo tuna somo la pekee sana ambalo linasema nafasi ya tabia katika kufunguliwa katika masuala ya uchumi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa namna pekee kutupatia nafasi katika masaa ya jioni tunapoingia katika somo hili, kufunguliwa katika masuala ya uchumi, katika ujenzi wa tabia. Somo hili likawe baraka kwetu, na baada ya siku hizi 10 tukauone uso wako. Tunaomba katika jina lako Yesu, amen. Nafasi ya tabia katika kufunguliwa katika masuala ya uchumi. Kiukweli suala la uchumi imekuwa ni moja ya mambo ya muhimu sana katika kanisa. Zamani tulikuwa tunafikiri kwamba suala la uchumi sio la muhimu sana katika Injili, lakini kulingana na wakati na yanayotokea katika dunia saa hizi tunaona ya kwamba suala la uchumi aliepukiki kuangaliwa katika maisha ya Wakristo, hasa katika wakati wa mwisho. Na hamna asiyefahamu ya kwamba shetani nguvu zake anaelekeza kwenye swala la uchumi. Actually, shetani katika matukio haya ya siku za mwisho, maeneo ambayo anagusa pia kwa hasira kali ni eneo la fedha. Na hivyo kuna haja ya kuweza kuzungumzia swala hili. Siku ya leo tutaangalia mambo mbalimbali katika mada hii ambayo ni moja ya mada za muhimu sana, na labda nitaanza na kuzungumzia tabia ni nini. Nadhani tunafahamu ya kwamba jana tuliona wale watu 14,000, 144,000 watakaoingia mbinguni. Msingi mkubwa ambao utawasaidia kusimama katika wakati wa taabu ni tabia. Tabia imekuwa ni moja ya vitu vya thamani sana katika maisha ya mwanadamu. Tutaangalia siku ya leo kama tunaweza kufanikiwa pasipokuwa na tabia njema. Lakini tafiti zinaonyesha ya kwamba huwezi kufanikiwa katika masuala ya uchumi, huwezi kuwa na maisha bora, huwezi kuwa na maisha yenye furaha kama tabia yako haiko tayari kupokea mafanikio. Tutaangalia leo tabia ni nini. Tabia ni mfumo wa ndani wa fikra, maamuzi, hisia na mienendo unaomwelekeza mtu anachofanya mara kwa mara, hata bila kusimamiwa. Watu wengi wanapenda kusimamiwa. Ukitaka kujua ya kwamba wewe uko karibu na mafanikio, jenga uwezo wa kufanya kazi zako bila kusimamiwa. Tabia ni utambulisho wa ndani na unaoleta matokeo ya nje katika maisha ya mtu. Kwa lugha rahisi, tabia ni kile kinachokujenga. Tabia sio tukio la siku moja. Tabia ni mwenendo unaorudiwa rudiwa, ni yale tunayofanya kila siku, namna tunavyoishi na watu, tunavyojibu watu, tunavyoshughulika na mambo mbalimbali, tunavyohandle matatizo. Hiyo kwa ujumla wake ni tabia. Nitagusia vipengele vitano ambavyo vinaeleza kuhusu tabia. Jambo la kwanza, fikra. Kwa Kiingereza wanasema ni mindset, unavyoangalia mambo. Ukiweka kitu fulani mahali fulani, mmoja atakwambia tatizo, mwingine atakwambia ni fursa. Namna tunavyoona mambo ina maana kubwa sana katika maisha yetu ya baadaye. Na uwezo wa kuona mambo katika namna unajengwa na wazazi nyumbani kwa watoto. Ndio maana mtumishi wa Mungu ni muhimu sana kuwa makini sana tunawaadibisha watoto. Viboko vimeandikwa katika Biblia, mtoto asinyime mapigo, lakini angalia wakati gani unaweza ukachukua mapigo. Kuna changamoto moja ambayo imetokea katika maisha ya watu wale ambao wamepitia uzoefu mgumu wakiwa watoto, wanapigwa viboko muda wote na matokeo yake wanakuwa waoga na huenda wasifikie kuishi kusudi ambalo Bwana amewaita katika dunia hii. Sasa fikra au mtizamo ni jambo la muhimu sana katika maisha ya mtu. Kwa mfano, namna tunavyoangalia fursa, namna tunavyoangalia mambo, lakini pia chaguzi, maamuzi. Ukiangalia unachukua hatua gani? Je, unaweza ukasubirisha furaha au unahitaji furaha kwa wakati huo? Nitagusia kisa kimoja ambacho kinahusu utafiti mmoja ambao ulifanyika katika nchi ya Uingereza ambao unaitwa Delayed and Instant Gratification. Watoto walichukuliwa kati ya umri wa miaka 3 mpaka 7. Wakaweka katika chumba kimoja, wakaambiwa, wakapewa vitu vizuri sana, lakini wakaambiwa msile, msubiri kwanza. Watoto zaidi ya 90% alivyopisha yule bwana wakala kile chakula, hawakuweza kumsikiliza.
Hao watoto wakafuatiliwa kwa miaka mpaka 25. Wale ambao waliweza kusikiliza wakasubiri walifanikiwa. Wale ambao hawakusikiliza, hawakuweza kusubiri, hawakufanikiwa. Lakini pia utafiti mwingine ukafanyika nchi ya Marekani ambao unazungumzia ku embrace pain, kukumbatia maumivu. Labda nizungumze hili kwa vijana. Katika ulimwengu wa sasa hatukwepi changamoto. Changamoto sio za kukimbia, changamoto ni za kukabiliana nazo. Ni kweli ya kwamba kama wanadamu uwezo wetu wa kukabiliana na changamoto ni mdogo, lakini tukimtegemea Yesu, tukiwa na mtazamo chanya, uwezo wetu wa kukabiliana na mambo unakuwa mkubwa. Sasa kukumbatia maumivu maana yake ni kuwa tayari kupitia changamoto. Jana niligusia, sijajua unapitia changamoto gani katika maisha yako, lakini niseme ya kwamba yeyote ambaye Bwana amemweka katika dunia hii yupo kwa kusudi. Na labda niwaeleze wale ambao tumepitia changamoto sana, huenda tukawa na nafasi kubwa zaidi ya kufanikiwa katika maisha. Maamuzi. Tutaangalia pia eneo lingine la muhimu sana katika tabia ambalo linahusiana na masuala ya hisia, namna tunavyoangalia mambo. Wanasema hisia ni uwezo wa kutambua na kukabiliana na mambo mbalimbali katika maisha. Ni uwezo wa ubongo kuweza kutafsiri matukio mbalimbali yanayotokea katika maisha yetu. Sasa hisia inahusiana na masuala ya namna ya kuenenda, namna ya kuzungumza, namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali katika maisha na hata uwezo wa kukubali kukosolewa. Sasa wako watu wengi sana katika maisha leo hawana uwezo wa kujidhibiti, lakini kama utaweza kuwa na uwezo wa kujidhibiti, una uwezo wa kuweza kufikia mafanikio katika maisha yako. Nidhamu, kufanya lililo sahihi hata kama halipendezi, halileti matokeo ya haraka. Nidhamu hubadilisha uwezo kuwa matokeo. Tuna mfano mzuri wa Yusufu akiwa Misri, anasema ubaya, nifanyeje ubaya huu nimkosee Mwenyezi Mungu? Nidhamu. Nidhamu ya kweli ni ile ambayo unafanya jambo si kwa sababu kuna mtu anakuona, bali kwa kuwa Bwana anakuona. Uaminifu wa maadili. Uaminifu na maadili. Uadilifu bila kushinikizwa, kuwajibika bila kusimamiwa. Uaminifu ni msingi mkuu wa mafanikio. Vijana wengi leo ndani ya kanisa wameaminiwa na baadhi ya watu ambao Bwana amewapatia kibali kwa namna moja au nyingine. Wengi wameharibu. Uaminifu ni moja ya jambo la muhimu sana katika maisha yetu. Wapendwa, tuna mifano mizuri katika Biblia. Daniel, Shadraka, Meshaki, Abednego, kina Esther, kina Yusuf. Kama tunataka kuwa na uhuru wa kiuchumi katika ulimwengu wetu wa sasa, moja ya mambo ya muhimu sana ni kuwa waaminifu na kuwa na maadili ya kweli. Sasa tabia sio kipaji, tabia sio elimu ya darasani, sio cheo wala pesa, ni ule utu wetu wa ndani. Oprah Winfrey anaita ni internal GPS. Ukipotea unaweza kujua kwamba umepotea. Labda niseme hivi, kama tunahitaji kufikia mafanikio katika ulimwengu wa sasa, uhitaji kukumbushwa jambo la aina yoyote ile. Upaswi kuambiwa chochote. Unapaswa kuwa mtu ambaye unajiendesha wewe mwenyewe. Kwa nini tabia ni muhimu? Tabia inatusaidia kuweza kuamua tunachoruhusiwa kukibeba. Tabia huamua baraka kama zitakaa. Tabia huamua kama fursa itageuka mafanikio. Bila tabia, wapendwa, mafanikio huwa ni ya muda mfupi. Nakumbuka wakati mtumishi wa Mungu Musa anakwenda Midian, anasema hakuna sababu ya kuwa na furaha kwa muda mfupi, ni bora nikateseke na watu wa Mungu. Tabia inatupa uwezo wa kustahimili, lakini tunafahamu yaliyotokea. Musa ni mmoja kati ya watu ambao wakati malango ya mbinguni yanawapokea watakatifu, mbingu zitasimama wakati watu wa Mungu wanaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Lakini ni mtu ambaye aliamua kulinda tabia. Wapendwa, tusiuze tabia yetu njema kwa sababu ya furaha ya muda mfupi. Manoa anauliza swali, tutamlea vipi huyu mtoto aweze kuwa kama Mungu anavyotaka? Swali hili ni swali la wazazi siku ya leo. Aidha, nipendekeze kwenu watumishi wa Mungu, wale ambao hatujapata nafasi ya kusoma kitabu cha Child Guidance. Kitabu hiki ni moja ya vitabu vya thamani sana katika kanisa la Mungu. Naweza kusema bila wasiwasi, hiki kitabu ni encyclopedia ya malezi. Ukisoma sura ya kwanza na ya pili, inazungumzia namna ambavyo baba na mama wanapaswa kuwa walimu wa kwanza wa mtoto. Katika Wayahudi, wao elimu ya nyumbani inapewa nafasi kubwa kuliko elimu ya shuleni. Na kiukweli, ukiweka watu wawili hapa, mmoja amesoma elimu ya darasani vizuri, ana degree zote, na kuna mmoja hapa hakupata bahati ya kusoma darasani, lakini alifundishwa vyema katika maisha na wazazi. Huyu aliyefundishwa na wazazi vyema ana uwezo wa kufanikiwa kuliko huyu ambaye amesoma darasani hakupata bahati ya kuwa na tabia njema. Bahati mbaya, tunapozungumzia masuala ya elimu tunaweka mkazo kwenye elimu ya darasani. Lakini niseme tu ya kwamba elimu ya darasani haitupatii zaidi ya 30% ya mafanikio katika maisha yetu. Mafanikio makubwa yamejengwa katika elimu ya nyumbani, na ndio maana Wayahudi walitia mkazo sana katika elimu ya nyumbani. Yesu Kristo hakusoma darasani, alisoma elimu ya nyumbani. Lakini ulimwengu huu haujawahi kuwa na profesa ambaye alikuwa na uwezo mkubwa kama Yesu Kristo. Wazazi wapendwa, wako watu wengi ambao ni wahusika katika masuala ya malezi. Kuna Mungu mwenyewe ambaye ndiye wa kwanza, kuna mama ambaye ni mwalimu wa kwanza baada ya Mungu, lakini pia kuna baba ambaye ni mwalimu anayeshirikiana na mama, lakini pia kuna familia, kuna jamii, kanisa, shule. Sasa hivi tuna mitandao pia ya jamii, social media. Watoto wetu wanaangalia nini? Tunaangalia nini sisi katika program pale nyumbani? Na inasemekana ya kwamba yale tunayoangalia kila siku inakuwa sehemu ya tabia zetu, na katika maisha yetu baadaye yale ambayo tumezoea kuiangalia mwisho wa siku yanakuja kuamua hatima ya maisha yetu. Mama White katika kitabu cha Child Guidance anasema tunafundishwa kuwa nyumba ni shule ya kwanza kwa mtoto. Hii ni kusema kwamba hata kabla mtoto hajaenda shule au kanisani, anakuwa tayari ameshaanza kujifunza kutoka kwa wazazi wake. Wazazi ndio walimu wa kwanza kwa mtoto, na mtoto anajifunza zaidi kwa kuona kuliko kusikia. Kama kuna kosa ambalo tunapaswa kuliepuka ni kumwambia mtoto fanya kama ninavyosema na sio kama ambavyo ninafanya. Wazazi wengi wataikosa mbingu kwa kushindwa kuwalea watoto katika njia ambayo ilipasa. Mama White anasema milango imefungwa kwa watoto kwa sababu hawajajifunza kufanya mapenzi ya Mungu, na wazazi kwa sababu wamepuuza majukumu yaliyobaki yao. Na kwa sababu hiyo hawa watu mbingu itakuwa ni habari ambayo haitakuwa kwao katika maisha yao. Swali moja ambalo watu wamejiuliza ni kwamba kwa nini pesa kwa watu maskini haikai? Labda nieleze ninapozungumzia mtu maskini namaanisha kitu gani. Sizungumzii mtu mwenye pesa, nazungumzia mtu ambaye ana mtizamo sahihi juu ya maisha. Haijalishi unapitia changamoto gani, unaweza ukawa ni maskini wa pesa, lakini kama ndani yako unamwamini Mungu na una tabia sahihi, wewe ni tajiri. Na ndio maana ulimwengu huu unahitaji watu ambao wana uwezo wa kuweza kushirikiana na watu kuweza kukamilisha baadhi ya makusudi katika maisha haya. Labda niseme hivi, kijana mwenzangu ambaye unapitia changamoto fulani katika maisha yako sasa hivi, ukijenga tabia ya kuwa mwaminifu, ukatumia vyema nafasi ambayo umepewa, haijalishi ndogo kiasi gani, una uwezo wa kufika hatua ukafanikiwa na kufikia kusudi ambalo Bwana amekuita kuweza kuliishi. Bwana mmoja alikuwa anaelezea masuala ya uchumi, alisema 95% ya uchumi wa dunia unamilikiwa na watu 5%. Na watu 95% wanamiliki 5%. Akaenda mbali akasema zaidi ya 60% ya uchumi wa dunia unamilikiwa na familia 7 katika dunia hii. Lakini akasema wakatokea watu ambao wanajiita wajamaa, wakasema ya kwamba hebu basi tuchukue pesa Kutoka kwa matajiri tuwagawie maskini. Lakini baada ya muda mfupi pesa zilirudi kwa matajiri. Pesa zina macho, pesa zina akili. Kwa hiyo ni muhimu sana kabla ya kuingia katika masuala ya uchumi tujenge tabia sahihi ya kuweza kutusaidia kuweza kufanikiwa. Umaskini, wapendwa, si kukosa pesa. Umaskini ni kutokuwa tayari kupokea baraka za Mungu. Na ndio maana baadhi yetu tunapobarikiwa tulikuwa tunasali vizuri, tunapobarikiwa tunaacha kusali. Tulikuwa tunaishi na watu vyema, baada ya kufanikiwa tunaacha kufanikiwa, tunaacha kushirikiana nao vizuri, kwa sababu tuna ile roho ya umaskini inayotusumbua katika maisha yetu. Lakini niseme ya kwamba kama tunahitaji kufanikiwa, tunapaswa kuwa tayari kuwa baraka kwa watu wengine. Na labda niseme, mtumishi wa Mungu, chochote ambacho Bwana ameweka ndani yako, ameweka kwa kusudi. Na kusudi kuu kuliko yote ni kuweza kubariki kazi yake na kubariki watu wengine. Labda nizungumzie mambo makuu matatu ambayo ni ya msingi katika ujenzi wa tabia. Moja naliita foundation au msingi. Jambo la pili naliita structure. Jambo la tatu ni finishing. Niseme ya kwamba tabia na maadili ndiyo msingi wa mafanikio katika maisha. Na structure ni ujuzi na nidhamu. Na ndio maana unaweza ukawa na elimu zote za dunia hii, lakini kama hauna tabia njema, mafanikio yako ni ya muda kitambo, hayatakuwa ya muda mrefu. Finishing ni namna tunavyoweza kutumia rasilimali na fursa ambazo tunazipata. Labda niseme hivi, kila mmoja wetu kwa wakati wake anakutana na fursa. Tofauti ya mtu aliyefanikiwa na ambaye hajafanikiwa ni namna tunavyoweza kutafsiri hizo fursa na kuzitumia kwa ajili ya kuendesha maisha yetu. Watu wengi leo wanaomba kazi, wanaomba biashara, wanaomba fedha, wanaomba miradi, lakini swali la msingi ni hili: je, Mungu akifungua leo, tabia yako inaweza kubeba ulichofunguliwa? Je, hautabadilika? Je, utamuinua Kristo? Je, utakuwa baraka kwa jamii? Labda niseme hivi, Mungu hatofungua kamwe baraka kabla hujarekebisha tabia yako. Na katika siku hizi 10 za maombi, Bwana atusaidie tuweze kukunjua mioyo yetu, tuweze kuwa tayari kupokea baraka, na tutakapozipokea baraka hizi tuzitumie kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wote tunafahamu wako watu wengi ambao wana vipato lakini hawana amani katika maisha yao. Mtu ana biashara lakini haina uimara. Mtu ana pesa lakini haina mwelekeo. Wengine wanadhani kwamba labda pengine ni kukosa baraka. Hapana, ni ukosefu wa tabia ya kubeba baraka. Labda niseme hivi, Bwana anahitaji tuweze kuwa na tabia sahihi ili aweze kutupatia baraka. Labda nizungumzie mambo gani yanayotusaidia kujenga tabia. Jambo la kwanza, tunapaswa kulijua kusudi letu ambalo Bwana ametuita katika dunia hii. Jambo la pili, kujifunza kutokana na makosa. Kufanya kosa sio kosa, lakini kurudia kosa ndiyo kosa. Kwa hiyo tutumie makosa yetu au makosa ya watu wengine kuweza kupiga hatua mbele. Nilizungumzia jana kuhusu shida, changamoto. Usiogope kupitia changamoto. Ukimweka mtu hapa ambaye amepitia changamoto na ambaye hakuwahi kupitia changamoto, hawa watu ni wawili tofauti. Huyu aliyewahi kupitia changamoto anaweza kuwa bora zaidi kuliko huyu ambaye hakuwahi kupitia changamoto. Usomaji wa vitabu ni muhimu sana, kumwomba Mwenyezi Mungu, kukubali kukosolewa, ustahimilivu. Wakati mwingine changamoto zinaweza zikaja katika maisha, lakini hazituui. Shida haijawahi kuua. Na labda nikwambie, na ndio maana jana tuliangalia wale 144,000 watakapokuwa wanaingia katika malango ya mbinguni wataimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Kwa lugha rahisi ni kwamba ni watu waliopitia changamoto na wakashinda. Matumizi sahihi ya muda. Kama kuna jambo muhimu katika maisha yetu ni namna tunavyotumia muda. Wapendwa, baada ya siku 10 hizi, hebu tuwe watu ambao tunatumia muda wetu vizuri. Tusikate tamaa. Wiki hii tutakuwa na clinic kwa ajili ya kuzungumza na vijana.
Tutahitaji kujua changamoto ambazo wanazipitia na tutaona namna bora ya kuweza kushauriana, namna ya kuweza kukabiliana na changamoto hizi. Lakini niseme tu ya kwamba usikate tamaa. Yesu yupo kukutoa katika changamoto unayopitia. Jambo lingine la muhimu pia ni kusikia sauti ya ndani. Kila mwanadamu katika dunia hii Bwana amemwekea sauti ya ndani. Wakati fulani Samuel akiwa katika nyumba ya mtumishi wa Mungu Eli, akiitwa bila kujua anaitwa na nani, kumbe alikuwa anaitwa na Bwana. Mzee Eli akamwambia, ukiitwa kwa mara nyingine sema nipo Bwana, nasikia. Wapendwa, tujifunze kusikia sauti ya Bwana ndani ya mioyo yetu. Wakati mwingine tunauliza watu ushauri, wakati mwingine tunasikiliza watu, tunapangiwa nini cha kufanya na watu wengine. Niwaombe katika siku 10 za maombi, tujielekeze kupangiwa na Bwana nini cha kufanya, na tutauona utukufu wake katika maisha yetu. Labda nigusie pia aina za akili. Zamani vyuo vilikuwa vikizungumzia sana elimu ya darasani, IQ, kwamba GPA. Lakini katika ulimwengu wa sasa hatuangalii sana mafanikio yako ya darasani, tunaangalia tabia, tunaangalia wanaita emotional intelligence, akili za hisia. Na hizi zinajengwa na namna ambavyo tumekuwa katika malezi sahihi, namna ambavyo tumepata watu sahihi wa kuweza kutusaidia. Na ndio maana niliwaambia jana, idara ya vijana ni moja ya nguzo za muhimu sana katika kusaidia kuandaa vijana kwa ajili ya ulimwengu huu na hata ulimwengu unaokuja. Na kiukweli lazima tutatengeneza muda kuweza kuja kuangalia vyema kuhusu akili za hisia, namna tunavyo tafsiri mambo, namna tunavyoangalia mambo, namna tunavyohusiana na watu. Haya yote yana umuhimu mkubwa katika maisha yetu kutusaidia kuweza kufikia kusudi katika maisha yetu. Je, tabia inaweza kujengwa upya? Ndio. Yesu ashindwi kitu. Haijalishi ukujengwa vyema utotoni, ulikosea zamani, ulianguka mara nyingi, una uwezo wa kuanza upya na ukawa bora. Hakuna kuchelewa katika Kristo. Bwana atusaidie katika wiki hii tunapokuwa tunaangalia mambo mbalimbali. Kama kuna makosa tulifanya kama vijana, kama kuna makosa tulifanya kama Wakristo, tuamini ya kwamba Bwana yupo kutusaidia kuweza kufikia kusudi la maisha yetu. Biblia inasema aliyekuwa mwaminifu katika madogo huaminika katika makubwa. Moja ya njia za kutusaidia kuweza kufikia mafanikio ni kuwa waaminifu katika mambo madogo madogo. Pale nyumbani, kama ni mtoto, kukumbuka kuwasha taa, kuzima feni, kufunga maji, hayo madogo madogo hayo baadaye kwa pamoja yanajenga tabia ambayo inakuja kusaidia kuweza kuwa bora katika maisha. Labda niseme hivi, Bwana ujaribu tabia kabla ya kujibu maombi. Yusufu alipewa ndoto mapema, lakini alipewa mamlaka baadaye. Kwa nini? Tabia yake ilipaswa kupikwa. Uaminifu wake ulipaswa kuthibitishwa. Gereza alikuwa adhabu, lilikuwa darasa la tabia. Sijajua unapitia gereza gani, lakini nikupe tu shime ya kwamba kama Yusufu aliweza kupita salama, wewe pia unaweza ukapita salama. Daniel hakupewa cheo mara moja, alijaribiwa kwa chakula, maombi na msimamo. Mungu aliona anaweza kumwamini, anaweza kumtangaza kupitia yeye, na hatimaye Daniel akapata nafasi ya juu katika uongozi wa Babeli. Labda ninapohitimisha somo hili nizungumzie jambo moja la muhimu sana. Kwa nini wengi hatufunguliwi kiuchumi? Sababu si kwamba hatujaomba wala hatujafunga wala hatutoi sadaka. Mara nyingi ni kukosa uaminifu, kukosa nidhamu, kukosa uwajibikaji na kukosa maadili. Mali zinazopatikana kwa haraka hupungua. Mungu apendi baraka zisizo na mizizi ya tabia. Labda niseme wapendwa, tabia inahusishwa moja kwa moja na matumizi ya rasilimali, namna tunavyotumia rasilimali mbalimbali, matumizi ya muda, namna tunavyotumia fedha. Na ndio maana ni muhimu sana kabla ya kutumia pesa kuandaa budget, na wakati mwingine kujifunza kusema hapana pale ambapo huwezi kufanya jambo fulani. Na tusifanye mambo kwa kuangalia watu, tufanye mambo kwa sababu Bwana ametupa nafasi ya kuweza kuyafanya. Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala haina huzuni pamoja nayo. Napohitimisha wapendwa, labda nitaje tu kwa haraka tabia ambazo tunapaswa kuzijenga kama Wakristo ili tuweze kufikia mafanikio katika maisha yetu. Moja, kujidhibiti. Lazima tuwe na uwezo wa kujizuia. Sio kila jambo linalopita katikati yetu tulifuate. Utulivu, heshima na unyenyekevu. Lakini pia lazima tuwe nadhifu, watu wa kufuata utaratibu. Lazima tuwe ni watu ambao tunapenda pia kujishughulisha, enterprising. Ustahimilivu pia ni jambo la muhimu sana. Kujinyima, kutokuwa na ubinafsi. Tutaangalia moja ya siku masuala ya uwekezaji na matumizi ya fedha. Aidha, ninapohitimisha, naomba niseme ya kwamba nyumba ni darasa la kwanza katika kutuandaa kuwa raia bora katika ulimwengu huu. Wazazi tumepewa dhamana kubwa ya kuwasaidia vijana. Kristo kama mzazi wetu sote, wazee na vijana, yupo kutusaidia kuweza kuwa na tabia halisi itakayotusaidia kuweza kufanikiwa katika ulimwengu huu. Mama White katika kitabu cha Child Guidance anasema, character is the only treasure that we can carry with us from this world to the next. Tabia ndiyo urithi wa peke yake tutakaoweza kutoka nao katika ulimwengu huu kwenda katika ulimwengu unaokuja. Tunapokuwa tukikamilisha somo la leo ambayo ni siku ya pili, tukiwa bado tuna siku 8 mbele yetu kwa ajili ya uamsho katika maisha yetu kama vijana kwenye maeneo ya uchumi, napenda nipendekeze ya kwamba hebu hawa characters ambao tumewaangalia, Yusufu, Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, wawe kioo cha maisha yetu, na tuombe ya kwamba Bwana atusaidie tuweze kuakisi tabia ya hao watu ili tuweze kufanikiwa katika ulimwengu huu na hata katika ulimwengu unaokuja. Kesho Bwana akitupa nafasi, tutaangalia masuala ya ukosefu wa ajira, unemployment. Tutaangalia, je, hivi ni kweli kwamba kuna tatizo la ajira au pia kuna changamoto zingine ambazo zinaendana na tatizo hili ambazo huenda zikawa tatizo kubwa kuliko tunavyofikiria sisi. Bwana atusaidie tunapotafakari haya na kujiandaa kwa ajili ya somo linalofuata, kwa ajili ya kutusaidia kuweza kukaa tayari kupokea baraka za Bwana na kuweza kufaa kwa ajili ya uzima wa milele. Wangapi wanasema Bwana nisaidie niweze kuumbwa upya, niweze kuwa na tabia itakayonisaidia kuweza kuishi vyema nikitumia rasilimali na baraka ambazo umenipatia katika dunia hii, niwe tayari pia kwa ajili ya kulaki unapokuja mara pili. Tunyoshe mkono. Bwana atubariki. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa nafasi njema katika masaa ya jioni. Umezungumza nasi kuhusu tabia kama msingi wa mafanikio katika maisha, katika ulimwengu huu na ulimwengu unaokuja. Ujumbe huu ukawe baraka kwa kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kusikia. Tuandae unapokuja mara ya pili tuweze kuwa kati ya wateule watakaoimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Asante kwa kuwa wewe ni Bwana na uko tayari kutoa baraka kwetu. Tunaomba na kuamini katika jina lako Yesu, amen. Bwana atubariki.